Amen. Amba kusafina. Amba. Hallelujah. Kwa wale hawaelewi wamesema kuja kwenye safina kuja. So I'm going to do the Bible reading again before we welcome the servant of God who's going to share with us. The Bible says in the book of Exodus chapter number 20, verse 24. It says, "An altar of earth thou shalt make unto me, and thou shalt sacrifice thereon thy burnt offering and thy peace offering, thy sheep and thy oxen. In all places where I record my name, I will come unto thee and I will bless thee." The second reading comes from the book of Numbers, chapter number 10 and verse 10. Numbers 10, verse 10. The Bible says, "Also in the day of your gladness and in your solemn days and in the beginning of your month, you shall blow with trumpets over your burnt offerings and over the sacrifice of your peace offering, that they may be to you for a memorial before your God. I am the Lord your God." Let us bless the word of God. Father, we thank you for this word, even as your servant comes forth to share and expound on it. Father, we pray that Lord shall give us an understanding in the name of Jesus Christ. Lord, let it make sense, let it make meaning, and let it make impact in our lives, even as we listen to be fed to the glory and praise and honor of your holy name. Lord Almighty, give her an articulacy of speech and a profound understanding of this word, King of Glory, that this word, Jehovah Almighty God, will not fall down on the ground, but will perform that which you have sent it to do amongst your people, to the glory and praise and honor of your holy name. We pray, believe, and give thanks. And everybody said amen.
Amen.
Put your hands together for Jesus as we welcome Pastor.
Thank you so much. It was almost lunch time. Na ninajua lunch time inakuwa na mambo yake. So I'll try my best so that you can go and have your lunch. I really want to bless the Lord for all of you, just for coming so that we can be able to share the word of God. We have read two scriptures, Exodus 20:24, and we have also read Numbers 10 and verse 10. I had intended to talk about the power of sacrifice. I know our theme for this month is discerning and responding, but from the day one of this month, we said we want to talk about sacrifice, we want to talk about giving, we want to talk about tithing. And so today, I felt it important for us to share about the power of sacrifice. And that is why I brought to you those two scriptures. And we have read from a version that says, thou, thou, thee, thee. Allow me to read from a simple version. And it says, also, at your times of rejoicing, your appointed feasts and new moon festivals, you are to sound the trumpets over your burnt offerings and the fellowship offerings, and they will be a memorial for you before your God. I am the Lord your God. I am the Lord your God. When I look at our theme, the power of sacrifice, I was looking at, indeed, what is sacrifice? Because watu wengi huwa wanasema, unajua mimi nimejitolea tu. I'm just sacrificing myself. And I was wondering, what is this sacrifice? And when I looked at some dictionaries, wanasema sacrifice is giving up something valuable. Kitu ambacho ni cha dhamana.
Unachokitoa inaweza kuwa ng'ombe, inaweza kuwa maisha yako, inaweza kuwa muda wako, inaweza kuwa ya comfort, personal comfort, or it can be any giving that you sacrifice or you give in obedience to God. In obedience to God. So anytime you are giving in something, your time, your money, your life, your comfort, personal comfort, and you are sacrificing it, you are giving it for the obedience, for the sake of the obedience to God. That is what we are calling sacrifice. And now, it can also mean losing something for a higher purpose. Losing something for a higher purpose. If you are losing your life, if you are losing your comfort, if you are losing that that you are losing, what is it for? You are losing it so that you can have a higher purpose. Because when God chooses to lift you or bless you, He's blessing you because you have done something that has touched His heart. So when we talk about sacrifice, that is exactly what we are talking about. And sacrifice can never be a sacrifice unless you are doing it out of love. Isn't it? Unless you are doing it out of love. And when you are giving your sacrifice, there are four things that are so important. Because when you talk about love, love sits on four things that are very important. Unapozungumzia upendo, unazungumzia upendo, lakini upendo haiwezi kukua kama hakuna mambo manne. Na jambo la kwanza, love cannot exist if you doesn't have a feeling, a driving feeling, or a strong emotion. A strong feeling or a strong emotion. Hiyo ni kusema ya kwamba kama hauna kitu ndani ya moyo wako that is pushing you to sacrifice, that it can motivate what we are calling love, hauwezi jitoa. Kwa hivyo lazima kuwe na kitu kinachokusukuma, na hiyo kitu kinaitwa passion. So you cannot talk about love if you doesn't have passion, a passion, something that is pushing you to love. And number two, you cannot have love kama you doesn't have a happy state of mind. Isn't it? A happy state of mind. A happy state of mind inaitwa pleasure. Hata kwa nyumba. Ukienda nyumba ambayo iko na upendo, it can never have that unless it has pleasure, isn't it? And that means for anyone to say, "I want to sacrifice," if you doesn't have a happy state of mind, you will not sacrifice. You will not sacrifice. And sacrifice, when we talk about love that pushes you to sacrifice, love that cannot exist unless there is what we call commitment. Commitment. Now, commitment is a firm promise, a deep dedication, a deep dedication, a firm commitment you are making. So nikitaka kuzungumzia mambo ya sacrifice, haiwezi kuwa kama I doesn't have a firm promise and a deep dedication to God. Nikishakuwa na hiyo, itaniruhusu kuwa na upendo, upendo itakayonielekeza kuhusu what I'm calling sacrifice. And therefore, the last and the fourth thing that makes us to sacrifice, amongst the four pillars that love sits on, by the way, it is sacrifice. You get it? The fourth thing that makes us to sacrifice, that love sits on it so that we can sacrifice, it is called sacrifice. Na sacrifice ni nini?
Is giving up something valuable. Si nimesema hivyo? And by the way, when you talk about sacrifice, I want to look at one example in the Bible, and that is Abraham. When Abraham was told by God to give a sacrifice, a sacrifice that was his only, only son, his only son. This month we are mourning a daughter of a pastor who is the only, only daughter. And when they told us pastor has lost the daughter, I said, God, nikakumbuka mama mwingine huko Maili Saba tulipopoteza mama mlinzi wetu Wanjiru. Huyo mama alikuja akapiga nduru, akapiga nduru, akapiga nduru, akalala chini, akaamuka, akapiga nduru na akauliza Mungu, Mungu, si ungeniuliza mimi nilikuwa na jina. So tulipomaliza kulia nikamuita kando nikamuuliza, Antonina, we ulikuwa na jina ya nani? Wakati ulikuwa unalia ulikuwa unasema uko na jina. Wewe ulikuwa na jina ya nani? Akasema, pastor, mimi nilikuwa na jina. Na akanipea hiyo jina yenye alikuwa nayo. Kwa nini alikuwa na hiyo jina? Alikuwa na hiyo jina ni kwa sababu ni mtu alikuwa amekuwa na uzoefu wa kusumbua kanisa. So alikuwa anauliza Mungu, kwa nini unachukua watu wazuri wenye huwa wanafagia kanisa? Mama Gertrude anashinda akifagia kanisa. Amesacrifice muda wake, pesa yake yote kwa kanisa akitembeza wamama. Umechukua na umewacha huyu. Ndiye alikuwa anasema, ungeniuliza mimi ningefanya nini? Ningekupa jina. Kwa kanisa tu angempa jina ya kanisa mtu wa kusumbua kanisa. And when you look at the Bible, God is giving us an example of Abraham. Abraham was asked to sacrifice their own child, an only child. Na Abraham alipoanza safari ya kwenda kumtoa mtoto wake kama sadaka, alitembea na mtoto wake. Biblia inasema alichukua wafanyikazi wawili na akachukua mtoto wake na wakaanza safari ya kwenda kutoa mtoto wake sadaka. Walitembea siku 3 wakienda. I am imagining what was going through the mind of Abraham. Yaani, umeweka mtoto wako wa kipekee kuni, amebeba, mnaenda na wafanyikazi, mnatembea mkienda, lakini unajua katika moyo wako, at the end of the day, I'm not going to return home with this son. I'm just imagining how was he feeling inside the heart. Anatembea na mtoto wake, but inside him, he knows at the end of the day, I'm not going to go back home with my only son. I'm also imagining alipotoka na mtoto na akawacha mama yake nyumbani. Did the mother know he was going to sacrifice the son? Oh? Hakujua. Niliona jana kwa Facebook vile kuna kabila huko chini kwetu wakienda kupeleka mtoto wanasimamisha mtoto ana nguo, alafu hey, wanaambia mtu ampige kofi karibu 5 hivi. Huyo mtu akapiga ya kwanza, pa! Baba alikuwa amesimama hapo lakini mama alikuwa huko. Akapiga ya pili. Alipopiga ya pili, mama alitoka huko kama anakimbia. Akasema, tawe, tawe. Hii hapana, wewe mzee wewe ni mjinga. Mumubisira mwana. It means she was feeling the pain of her mother, isn't it? She was feeling the pain of her mother. And when Abraham was asked to sacrifice, he went without asking God a question. As hard as it looked, Abraham alienda, I'm sure alikuwa anafikiria. Na ukumbuke ya kwamba huyu mtoto alikuwa amempata after miaka mingi ya maombi na kufunga na kuuliza. Na Mungu alipompa anarudi kumwambia, nataka unitolee mtoto sadaka. And that is why I have said, without love you cannot. Without love you cannot. You cannot give sacrifice without love.
Because sacrifice, when Abraham was asked to sacrifice, when he was about to do that, then the angel of the Lord intervened and provided a lamb. And that is why Abraham named that place. He named it Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Meaning the Lord will provide. Ninajaribu kuimagine, supposing God did not provide, what would the neighbors say about Abraham? What would the wife say about Abraham? Angemwambia hata wangeishi. Honestly speaking, angefika hivi amwambie mtoto ako wapi? Nilitolea Mungu sadaka. Mimi nimeenda. Angetoka na angeenda, isn't it? Lakini kwa sababu ilikuwa kwa sababu ya patanisho yake na Mungu, Abraham ana karibu atoe mtoto sadaka, Mungu anakuja na anamletea sadaka ya kuteketeza. And that is why when you talk about sacrifice, when you talk about sacrifice, sacrifice can never be a sacrifice without love. Najaribu kuimagine wale watu wanasemanga wanatupenda. Bwana akisema amekupenda na ifike mahali uko kabisa kwa kona, can he stand in for you? Kuna, by the way, kuna mtu huwa kuna one of the Quaker men alikuwa ananiambianga mimi bibi yangu, I can die for her. I can die for my wife. Me, I can die for my wife. Nembora wudu. Then the wife one day went and got a loan, 1.5, without telling the husband. Alibeba manguo na akatoka kwa nyumba. Very true. Alibeba manguo na akatoka kwa nyumba. So when the wife called me to go and pray for him, nilimuuliza, unakumbuka siku fulani ulisemaje? You can die for your wife. Now 1.5 has made you to carry your clothes from the house. So now what happens if it was now dying itself? Would you have died? No. The answer is no. Nobody can stand in the gap for Christ. And when you talk about sacrifice, by the way, Numbers chapter 23, 19 to 20 nasema, Numbers 23, verse 19 to 20. God is not man that he should lie, nor a son of man that he should repent. He has said, and he will not make it. Behold, I have received a command to bless. He has blessed, and I cannot reverse it. It means when you choose to sacrifice to God, God is not man that he can change. When he says, if you sacrifice, I will bless, it is true, God will bless. The only difference is the song we always sing and say, Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana anatenda, ninajua Bwana atatenda, ninajua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. In sacrifice, when you talk about sacrifice, sacrifice brings intervention. Sacrifice brings intervention. Inaletaje intervention? When you sacrifice, the ultimate sacrifice you give, it speaks for you and it creates a voice in heaven that overrides opposition. Eh? It creates a voice in heaven.
That overrides opposition. You know, there are people when they come to church, they think even the enemy comes to church. There are people when they come to church, they think nobody can speak against their blessings. I want to assure you, there are people when you come to church, there are those who speak against our blessings. Isn't it? Yaani unapenda ubarikiwe lakini hauwezi ukabarikiwa. Ni kwa sababu kuna mtu mahali amefunga vidole. Akiamka asubuhi anaambia Mungu nitaona. Eh? Nitaona. And that is why unaona ukienda kazini, ukiwa na biashara unafungua biashara unashinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna kitu unauza. Unarudi kwa nyumba. Unafunga viatu, unasema leta, wacha niendako kuleta marashi. Unaleta marashi. Unakaa na marashi kwa duka haiendi. Unaanza kuchukua ukijipuliza. Unachukua ukijipuliza. Ikipungua unawachana na hiyo, unaenda sasa kufungua sijui nini. Unajaribu kila kitu haiendi. Ni kwa sababu kuna watu ambao sauti zao zinanena kinyume chako. Na ukitaka kufanya kitu, wakiona unataka kuinuliwa wanafunga vidole zao na wanasema tutaona hatafanikiwa. I want to tell you there is power in sacrifice.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is power in sacrifice. When you sacrifice, God comes for you. Your voice goes up and God stands for you and ashames the opposition.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakanusha za watu, mioyo ya watu, anakanusha sauti za watu wanaonena kinyume chako, wakisema hautabarikiwa na Mungu anasema utainuliwa.
Amen.
Wakisema hutapata mtoto na Mungu anasema atabarikiwa na mapacha.
Amen.
Wanasema duka litafungwa na Mungu anasema ninaenda kumfungulia supermarket.
Amen.
That is the reason why we need to sacrifice.
Amen.
And that is the power of sacrifice. So sacrifice intervenes in the situations. It speaks for you. It creates a voice in heaven that overrides the enemy. Number two, it silences evil altars. It silences evil altars. Laying your all. When you lay your all as a sacrifice, it builds a wall of spiritual offense. Inakuja, when you give a sacrifice, it makes sure it has built a wall. Inajenga ukuta upande hii na kujengea ukuta kila mahali popote. Ili unapotembea kuna ukuta ambayo imekuzuia. Na hata wale ambao mmeweza kupokea Kristo kama mwokozi wa maisha, inakufanya unapotembea you don't have to worry. Mtu alisema siku ingine, watu waliobarikiwa, ukitaka kujua mtu amebarikiwa, hata usiulize pastor. Kuna watu mtu akilala, kuna watu ndoto zao, by the way, your dreams will tell you who you are. Eh? Ndoto zako zinaweza kukuambia wewe ni mtu aina gani. Ni kwa sababu kuna mtu akilala atafukuzana na mapepo kutoka ile saa aliweka kichwa chini mpaka amka asubuhi. Si ndio? Hakuna ndoto mzuri. Anaota paka zinamfuata, zinamfikisha huku. Akifika huku umbwa zinamrudisha, zinamweka upande hii. Akitaka kwenda huku hakuna. That means they are altars. And that is why I'm saying when you give a sacrifice, a sacrifice will build a hedge, a wall around you. And always when you wake up, when you sleep, there would be always protection around you.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukuta, atakujengea ukuta. Na hiyo ukuta, shetani anapokuja, akifika anapata hakuna njia. Anarudi. And that is the beauty of sacrifice.
A sacrifice will also, number three, provoke. It provokes remembrance. It provokes remembrance. And the Bible says God remembers a heart that chooses obedience over a heart that chooses conveniences. Moyo ambayo unapenda kumtii Mungu, hiyo ndio Mungu moyo anapenda. Than moyo ambayo inampenda when there is sufficiency. Si ndio? Sufficient. Yaani unapendanga Mungu tu kwa sababu you have everything you need. And that is why hata ukija kwa kanisa, ukiuliza watu wenye hawakujangi kanisa, wengi watakwambia sikukuwa na hii, sikukuwa na hii, sikukuwa na hii, ndio sababu sikukuja. But what does the Bible say? The Bible demands, neno la Mungu linataka uweze kusimama na Mungu hata wakati hauna, isn't it? Na wakati unapofanya hivyo, Mungu anakuja upande wako. And therefore, if we are talking about that sacrifice, then you have to surrender yourself unto the Lord. You have to give beyond comfort. And you have to make sure you trust the process of God in sacrifice. You must be able to surrender. Ya kwamba Baba, zile vitu niko nazo ninapeana. Unapompa Mungu, atakukumbuka. When you give beyond your comfort, the Lord will come for you. Atashukisha mbingu. You can imagine Abraham giving the only son. Na hakukuwa na mwingine. That means he was giving beyond his comfort. Na inasema ya kwamba trust the process. Wengi we do not have time to trust the process. Ukianza tu kupitia kitu, unawachana na Mungu na unaenda njia nyingine. Lakini neno la Mungu linatukumbusha asubuhi ya leo, we need to trust God and we need to trust the process, because the process is not man-made. Si ndio? The process is not man-made, it is God's. Na kwa hivyo unapojitolea, kujitoa kama sadaka mbele ya Mungu, Mungu ataweza kukubariki. A sacrifice makes us to access the sworn blessings. Unapotoa sadaka ya sacrifice, maana yake ni kwamba when you sacrifice unto God, you are accessing the sworn blessings. Mungu amesema ya kwamba nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki watoto wako na nitabariki watoto wa watoto wako. That is what the Lord says. And therefore, when we are talking about sacrifice, we are only saying when we give a sacrifice to God, we are only accessing. Tunatafuta barabara ya mahali baraka zetu ziko. Isn't it? Yeah. And therefore, we cannot dare miss to give. And that is why we read Numbers. Anasema mlete sadaka zenu mbele zangu. Hizo sadaka ni sacrifice. Mtoe fungu la 10. Akisema mkutoa fungu la 10, anasema mnijaribuni muone kama sitafungua milango na madirisha ya mbinguni, niwabariki mkose mahali pa kuweka baraka. So anytime we give a sacrifice, it makes us to access the sworn blessings. And even if our blessings are delayed, delayed compliance is termed as disobedience, and a total obedience is required when we trust in the Lord and we trust the process. And then number 3, a sworn blessing is paramount, is permanent. A sworn blessing is permanent. Why are we talking about the power of sacrifice? It is because a sworn blessing is permanent. Nobody can cancel. Sindio? Nobody can cancel a sworn blessing. Na hiyo Waluhya ndio wanajua hiyo vizuri sana.
Jaribu kutoa Mluya mahali alizika baba yake ama mama yake, hawezi enda. Atakwambia hapa ndio wazazi wangu walifanya nini? Walizikwa. Na ukitaka Waluya wakulaani kabisa mpaka usiweze kubarikiwa siku moja, uza shamba yenye iko na kaburi ya wazazi. Si ndio? Hiyo haiwezekani. Kwa Mluya hiyo haiwezekani. Hao wengine wanaweza, lakini sisi hiyo hakuna. Kwa sababu gani? Tunalindanga hiyo kaburi kwa sababu it is our inheritance. Si ndio? Wanasemanga maneno yenye baba yetu alisema. Na by the way, that is why wengine unapatanga hata wamesementi, wameweka nyumba juu. Unashindwa mtu alikufa ni mchanga hapa chini, wanajengea nyumba juu ya kazi gani? Lakini kwa sababu wanajiambia if they don't do that, their father will complain or their mother will complain. Si ndio? We should be able to treat God in the same manner. Vile tunachunga kaburi ya mzazi alikufa miaka 30 yenye ilipita. We need, because a son, kwa sababu kuna mtu huwa anakumbuka tu mama yangu alinibariki kabla akufe. Na by the way, hata Mluya ukienda wakati mzazi amegonjeka akisema Linet, nataka ukuje. By the way, atakungoja mpaka uende ndiye akufe. Hata nashindwanga wanaongeanga na Mungu anamwambia ngoja kidogo, pumzi usitoe haraka, ngoja kwanza mtoto akuje. It is permanent. A sworn blessing is permanent. Na by the way, ile maneno mzazi alitamka akikufa, kuna watu wazazi waliwatamkia kutobarikiwa, isn't it? Hakuwahi kununulia mzazi dawa, hakuwahi patia mzazi chakula, hakuwahi kumpeleka out, hakuwahi kumnunulia chakula kwa nyumba, alafu mzazi anakufa. Mzazi akikufa ananena maneno ya kutokubariki. But when you come to the house of God, hata wale ambao walilaaniwa, when we talk about sacrifice, it is saying a sworn blessing is permanent. Kumaanisha hata maneno mtu aliyotamka akienda kwa kaburi, it has no value in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni mbarikiwa, hata wanadamu wakikataa, wewe ni mbarikiwa.
Mbarikiwa.
A sworn blessing is permanent. Permanent. And that is why aliahidi Abrahamu akamwambia, nitabariki watoto wa watoto wako, utazaa watoto wengi wakae kama mchanga baharini, nitabariki uzao wa tumbo yako.
Amen.
That is the same blessing we are sitting on even up to today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna mtu utasema mimi siwezi inuliwa ni kwa sababu hata familia yetu huwa hatuinuliwi. Utainuliwa maana a sworn blessings, you possess a sworn blessing.
Blessing.
Tunaelewana? Kwa hivyo ni sisi kujituma na kujua ya kwamba when we give a sacrifice, an offering, a tithe, it speaks on our behalf. Now, the hindrances of God's blessings, vitu ambavyo vinatufunga hata tunapozungumzia the power of sacrifice, ni kwa nini sisi hatuwezi kupata mambo ambayo Mungu alituahidi? Ni kwa sababu we have unconfessed sins. Dhambi ambazo zimekaa pamoja nasi. Tunafanya vitu ambavyo Mungu hakusema tufanye. Hata anaposema tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu, sisi tunakaa ndani yetu na ndani yetu inakaa ndani yetu. Si ndio? We want to make ourselves as in God. Lakini neno la Mungu linasema unconfessed sins is a reason to why we can never possess our blessings. Is a hindrance to our blessings. Lack of faith, tumekosa tumaini, tumekosa kumtumainia Mungu. That is also a hindrance that can hinder our blessings. Disobedience of his word, it will hinder our blessings. In Samuel chapter 2 verse 30, the Bible says, he that honors, I will honor. He that honors the Lord, the Lord says, I will honor. Kwa hivyo, when you honor the Lord, the Lord will honor you. Respect To God through pure motives, obedience, and humble faith, God responds by giving you his favor, support, and presence. And therefore, when we trust in God, when we give sacrifices to God,